Mheshimiwa Susan, dakika 10.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kukubali ombi la Mheshimiwa Paleso ili aniachie dakika 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, naanza na maswali. Yaani ni hivi, tunajadili hapa maswali yanaulizwa bungeni na Dr. Mpango yupo na anajua swali gani likiulizwa karibuni bunge nzima linasimama. Lakini unapokuja kuweka mipango ili Watanzania wengi wanufaike, unatuletea mipango ya kujenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Hivi ndo reflection ya wabunge kwamba ni wao wanataka reli ya Dodoma? Ni reflection ya Watanzania kwamba wao wanataka kiwanja cha ndege cha Chato? Ni kweli ni matakwa ya wabunge, wao wanataka Bombardier. Kwa nini mnatufanyia namna hii? Kwa nini wakati bunge watu wanauliza maswali katika mipango ya nchi hii huangalii nini watu wanataka ndani ya Tanzania? Sisi ndio wawakilishi wao. Watu wanasimama wengi kwenye maji, lakini leo unatuletea mipango ya maji ya vijiji tu, wakati Tanzania tuna mito, tuna maziwa, tuna kila kitu. Kwa nini usituletee maji ya bomba, maji ambayo mpango ambao utaonekana mnaenda kutega sasa maji katika milima, katika mito, ambayo tutakuwa na kilimo cha umwagiliaji na maji yatatiririka kila kijiji. Kwa nini mnaenda kutuchokozea ardhi chini ili tuletee mitetemeko ndani ya nchi ya Tanzania? Kwani Mungu aliweka mito hapa Tanzania alikosea nini? Naomba mipango inapokuja ndani ya maji usituletee maji mipango mingi ya visima. Tumia mito, maziwa ili tupate maji ya umwagiliaji na maji ya bomba salama na ya kunywa. Hata umeme huo, umeme wa maji nasikia ni rahisi. Huko nyuma katika vitabu nilisikia sana wana mipango. Kwa mfano kule Mlimba kuna mto mkubwa kabisa kule ambapo unaenda kumwaga maji mpaka huko Kilombero mpaka Rufiji, huko kwenye Stigilaj. Lakini kule mmekusahau kabisa. Mlisema mnaenda kuzalisha umeme kwenye mto Mpanga. Leo katika mipango yenu hamna kitu, mmedandia Stigilaj Goes. Nini? Tatizo liko wapi? Kwa nini mnapanga mipango alafu mnaiachia njiani? Kwa nini hammalizi? Kwa hiyo mimi nitegemea mipango iwe endelevu. Na kuja kwenye gesi. Watanzania wote walijua sasa gesi imepatikana, tukasifiwa hapa kwamba gesi sasa ndio ukombozi wa Watanzania. Kila mmoja alijua baada ya miaka fulani gesi. Sasa hivi mimi niko kwenye kamati ya nishati na madini, gesi sasa hivi ni kitendawili. Na wakati ule Mheshimiwa Mnyika alikuwa waziri kivuli wa nishati na madini, alisema leteni mikataba ya gesi hapa bungeni. Mikataba mnayosema tofauti na mlioingia kule. Lakini leo utakuta eti serikali imedhamini Songas, imeenda kuchukua hela huko, alafu Songas hawana chochote, mitambo ya TPDC, mitambo ya TANESCO, lakini Songas kamwajiri tena huyo nani mbia pani nini Pani Africa, alafu huyo huyo pani anaunwa nasibu tena wa TPDC, hela tumekopa Tanzania, alafu kuna gesi hapa, alafu serikali ndio inaenda kulipa ule mkopo. Ule mkopo hailipi serikali, inalipa kwa Watanzania wapiga kura wetu. Nini nyinyi? Haya mambo gani mnatuletea hapa? Hizi figisu figisu hapa za nini? Kwa hiyo kuna matatizo makubwa ndani ya nchi yetu. Labda kama unashinikizwa, maana tumuonee huruma na huyu jamaa hapa. Unaambiwa hii nchi hakijachaguliwa Chama cha Mapinduzi, amechaguliwa mtu mmoja, alichukua fomu peke yake. Kwa hiyo hata ukiwa waziri ukibisha tu imekula kwako.
Mheshimiwa, nenda kwenye hoja, usitumie maneno ya dhihaka, kanuni zikakubana. Na kuomba nenda kwenye hoja, changia mchango wako, ukimaliza kaa chini, tulia, uende nyumbani.
Sawa bwana, lakini Mheshimiwa Spika jana alisema tuseme tu.